Katika kaunti ya Machakos na kaunti au kati ya kaunti ya Machakos na kaunti ya Makueni unaendelea kutokota na kupandisha joto la kisiasa baina ya kaunti hizo mbili. Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amemsuta vikali gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr na serikali ya kitaifa kwa kuingilia mipaka ya kaunti ya Machakos licha ya stakabadhi ya awali kuonyesha kuwa jiji hilo liko kwenye kaunti ya Machakos. Mwangangi akieleza kwamba mzozo wa mpaka huo ulitatuliwa katika bunge la kitaifa ambapo kura ya wengi iliashiria kwamba jiji hilo liko katika kaunti ya Machakos na ni kinyume cha sheria kwa serikali ya kaunti ya Makueni kuweka mipaka mipya kuashiria jiji hilo liko katika kaunti hiyo.
Nothing.
Hivi majuzi mzozo wa umiliki wa jiji hilo ulianza pale maafisa wa usajili wa ardhi kutoka serikali ya kitaifa na kaunti ya Makueni walipotoa tangazo na mwelekeo kuwa jiji hilo liko katika kaunti ya Makueni.
When we were in parliament, the current governor wa Makueni was Senator wa Makueni. And that dispute came up within parliament. Munyaka akauliza swali, ikaenda Senate na ingine ikakuja kwetu National Assembly. The government of Kenya stated clearly, it is there in written, that Konza Techno City is in Machakos and we have it. Sasa watu wetu, don't start war with Makueni. What I'm telling my governor and my brother in Makueni is, please don't be used by Kenya Kwanza. Wakikwambia watakusaidia kupelekea Konza Makueni,